Hamjambo watu wa Kakamega, nimeleta salamu kutoka, unajua ile siku ya mwisho watu ya magharibi na ya Mlima Kenya tulipiga kura pamoja 2002, tulipata ushindi. Mngetaka tupige kura pamoja wakati huu? Mngetaka tupige kura pamoja? Huyu William Ruto ndio candidate yetu pande ile ya mlima, ameshikana na Musalia na Wetangula na nyinyi wote na sisi tunataka tusukume tupate 70 plus 1. Itawezekana? Na unajua hapa kwenu ndio hii mzee yenu ya Nyororo alikuwa anasema ati Ruto hatafika 2022. Amefika ama hajafika? Alisema hatafika kwa debe, atafika ama hatafika? Atashinda ama hatashinda? Huyo mzee wenu muongeleshe yeye, sio wenu, sio wenu. Oh, ni kupitia anapitia hapo makosa. Asanteni sana. Mimi ningetaka niseme hivi, if there is a Kenyan who is an authority on the folly of political projects, is the man standing before you called Rigathi Gachagua. Because in the year 2002, President Moi retired, attached me to Uhuru Kenyatta to assist him as a political project, na tukapata shida mingi. Tulijaribu kutumia machifu tukakwama, tukatumia polisi tukakwama. Ikibaki mwezi 5 ma DC wakakataa kuchukua simu zetu, ikibaki mwezi 2 machifu wakatoroka, na mimi nashindwa. President Uhuru Kenyatta, you know how humiliated we were, how embarrassed we were when Moi was trying to force you on the people of Kenya, and it did not work. My president, my friend, exactly how do you intend to go about this political project called Raila Odinga? If it did not work 20 years ago, can it work now? Si Wakenya wameanguka zaidi? Hii maneno Rais Kenyatta, tafadhali, hao machifu wanaambiwa na Matiang'i wasaidie kitendawili. Tukiwa huko nyumbani, hata wanatuambia wenyewe hawezi kupiga kura. Hao polisi hawa kwanza wanasema tukichukua serikali tuwasaidie, tuwaondolee uniform ya bluu walilazimishwa na Matiang'i. Mngetaka tuwasaidie? Tusaidie polisi, tuwatoe aibu hii ya uniform. Wangapi wanasema tuwasaidie? Mr. President, I looked at the function yesterday and I asked my friend, I felt sorry for you because the people around you are playing around with you. Wale vijana rais ulikuwa nao jana, the same fellows ndio walikuwa Sagana 1. Hawa hawa ndio walikuwa Sagana 2. Hawa hawa ndio walikuwa BBI 1. Hawa hawa ndio walikuwa BBI 2. Hawa hawa ndio walikuwa Azimio pale Kasarani. Na hawa hawa ndio saa hii wanapangwa Sagana 3. Mr. President, for the last 4 years, you have been talking to the same people. That is why you are having a problem. Rais, ukitaka kujua kama hii project itafanya kazi, nikushauri kidogo, hata kama mimi ni mtu mdogo, labda utanidharau. But since I used to advise you zamani na unanisikiza, I hope you can listen to me. Ukitaka kujua kama hii project inaweza fanya kazi, hapana itiwa watu State House wamepewa pesa kwa hema. Kuja hapa Maleba uulize hawa. Fanya mkutano pale Kirigiti Stadium uulize wananchi. Fanya mkutano pale Kitale. Na ukifanya mikutano 4, 5, 6 ambaye haijapangwa kwa hema na watu wamepewa pesa, I am sure, Mr. President, you abandon this project once and for all. Uachane na hii kitendawili, tunyoroshane na yeye. Wangapi wangetaka president akuje aulize nyinyi kwa raia, awache kuita watu kwa State House? Mngetaka akuje? Mngetaka akuje? Hamtaki? Mmemalizana na hii maneno? Haya, ya mwisho. Hii mtu ya kitendawili amesumbua sisi siku nyingi, siku nyingi, siku nyingi. Sisi tuliwachana na yeye kwanza, tulikosana na baba yake 1969. Tukawachana na baba yake Jaramogi. Tulijua ni mtu bure na hawezi saidia mtu yeyote.
Nyinyi sasa mmejiunga na sisi, mmefukuza yeye hapa. Sasa ametorokea kwetu. Pale akijaribu kupanda mlima siku moja anapumzika siku 10. Siku ingine alikuja akapanda lori akaenda Dubai siku 15. Saa hii amekuja juzi amepelekwa India. Sasa hii mzee ya kitendawili, sisi tunataka tufukuze kwa mlima turudishie nyinyi. Mtakubali yeye? Hamtaki yeye? Hamtaki yeye? Kwa hivyo watu ya Kakamega tutaungana pamoja tubadilishe Kenya. Wangapi wanasema tuungane pamoja tubadilishe Kenya? Wangapi wanasema kitendawili haiwezekani? Kitendawili haiwezekani. Asante sana watu ya Kakamega, Mungu awabariki, asanteni.
Asante sana. Sasa kabla tuite vigogo wetu, ningependa kutambua uwepo wa MCAs wetu wa Western Region na Kakamega County, wasimame tu wapunge hewa. MCAs, MCAs, asante sana. Ningependa pia kutambua women representatives wetu.